Mambo mbalimbali, miongoni mwa hayo nimeongeza kujiamini zaidi katika utendaji wangu wa kazi. Lakini jingine ni namna gani ya kumshawishi mtu kama ameshakuja pale ana tatizo lakini akawa hawezi kujieleza, nitumie njia gani ili ni kama yuko mbali nimrejeshe yuko pale, na kama anatoka nje ya mipaka nifanye nimrejeshe. Na chengine zaidi leo nimekipata kwamba kama atakuwa na viashiria vya hatari, basi napaswa mimi kuandaa mazingira yasitokezee hayo mengine. Kama atakuwa na lugha hizo, mimi nikiondoka hapa itakuwa hivi, nitamuonyesha, nitafanya hivi. Na nikithibitisha sasa kwamba kweli ndo anaondoka, basi napaswa kuandaa njia nyingine namna ya kudhibitiwa yeye ili asifikie huko.
Nimejifunza kwamba taarifa ambazo tunazikusanya ziwe za ukweli na uaminifu ili kuweza kukifanya kile kitu ambacho tumekikusudia kwa client.
Nimejifunza yani nimepata kujiamini kwamba na mimi sasa naweza kukabiliana na kesi hizi za wahanga wa udhalilishaji.
Counseling ina ile miongozo na taratibu zake mpaka tunapomsaidia yule client katika kutatua lile tatizo ambalo yuko nalo. Kwa hiyo taasisi nyingi zinafanya kazi lakini hazifuati zile taratibu, ile miiko ya zile taratibu. Kwa mfano counseling ina step zake, moja hatua by hatua mpaka unaweza kumsaidia mtu. Kuna issue pia ya referral, kuna issue ya kumfuatilia kuweza kuevaluate juu ya lile tatizo ya yule client limefikia wapi au limekuwa solved. Kwa hiyo vitu vingi tu tumejifunza.
Lakini pia vile vile nilichojifunza kama mwenzangu alivyotangulia, mara nyingi tunatumia tuseme sijui maarifa yetu wenyewe, wakati theory zipo za kutuongoza katika kutatua hizi changamoto.
Na mimi nilichojifunza kwamba kiuhalisia kwamba maofisi mengi ambayo tuko hapa, tuko mkusanyiko wa taasisi kwenye ofisi moja. Kama mwenzetu hapo tulishare naye pamoja alisema sasa ofisi chao kiko kidogo, lakini kuna watu wengi. Hali kadhalika na kwetu hivyo hivyo. Lakini kutokana na mafunzo hayo nimezidi kupata funzo kwamba bado vyovyote iwavyo usiri unahitajika kwa client. Kwa hiyo na mimi hilo nimelichukua, nitajitahidi licha ya kwamba ofisini tuko hivyo, ni ofisi ndogo ambayo tuko maafisa wengi, lakini nitajitahidi wakati tunaposikiliza kesi kujitahidi kuwa na usiri wa yule client.
Kitu ambacho nimejifunza kuanzia siku ya mwanzo ya haya mafunzo mpaka leo, kwamba kikubwa zaidi kwamba sisi afisa ustawi au na wale psychologisti tunapokuwa tunafanya zile session au tunakutana na client kwa ajili ya kuwatibu wale client, tunatakiwa tutumie zile theory, sio tu kufanya vitu ambavyo tunaviweza sisi wenyewe, maana huwa tunatumia zile yani kawaida tu wenyewe jinsi gani unaweza ukamtibu mtu, lakini tunatakiwa tutumie zile theory na ambazo hizo theory zinaweza kutuongoza kitu gani na kitu gani, na unaweza kufanya maamuzi gani ili kuweza kumtibu yule client wako.
Nimejifunza kwamba kumbe afisa ustawi wa jamii anaweza kukosa information kwa jambo dogo tu na kwa mteja wake. Mfano mazingira, client akiona yale mazingira sio tu, anaweza kuwa asikupe taarifa yake yoyote. Pia nimeona kwamba kumbe kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo masocial worker katika jamii zetu, kwa sababu pia ni kwamba wao wanasaidia katika kutatua matatizo mbalimbali ambayo jamii zetu inatusumbua.
Kwa upande wangu kwamba nimepata knowledge kwamba tusidharau childhood experience ya mtoto katika kutatua matatizo au ya mtu katika kutatua matatizo. Tunapotatua tatizo tuangalie na childhood experience yake. Lakini chengine, follow up ni muhimu katika kutatua matatizo ili kupata mafanikio mazuri. Lakini cha mwisho kidogo kabisa, japo kimeniumiza kidogo, kwamba kuna leo ndo nimefahamu ama jana ndo nimefahamu kwamba kuna vitu ambavyo kama social work hatutakiwi kuvifanya ambapo tukifanya follow up au assessment katika client wetu, ambapo kikawaida nimezoea.
Ndani ya kujifunza.
Pia nitoe ushauri kwa maafisa wenzangu ambao tuko hapa, hii elimu tulioipata isifikie hapa tu, tutoke twende nayo maofisini. Wenzetu wale waliokosa kuja hapa tuwafikishie elimu hii kwa lengo la kustawisha jamii yetu. Lakini jengine pia kwamba tuone umuhimu wa kile tulichojifunza hapa na kukifanyia kazi kwa vitendo, isiwe tunaishia kwenye notebook zetu tu.
Hapa sote ni maafisa ustawi au makansela wazuri, isipokuwa kuna baadhi ya changamoto ambazo kila mtu anazo binafsi, tunatakiwa kwamba tuzirekebishe. Manake kwa mfano kama ile kumvumilia ule client mkorofi, kuna wengine huwa hatuwezi, yani manake nafika kipindi unakuwa unaachana naye, lakini kutokana na hapa, kwa hiyo inabidi tukomae.
Nimejifunza kuhusiana na mazingira. Kwa hiyo lazima tuandae mazingira mazuri kwa ajili ya maclients wetu. Si kwamba umo ofisini tena muda upo na client, halafu anakuja mtu nataka laptop, anarudi anaenda, nataka file, nataka form. Kwa hiyo ile pale unakuwa sio mazingira mazuri au si mazingira rafiki kwa yule client kuelezea yale mambo yaliyomsibu. Pia utulivu ndo yanazungumzia mazingira, Na pia mazoea, tusichukulie tu mazoea kwamba haya akija nani tunamwambia tu tunamshauri hivi au hivi. Lazima tutumie rule ambazo zipo za kisaikolojia ili kumpa mtu tiba iliyokuwa nzuri na apate mafanikio. Pia vipi tufanye? Kwa hiyo kuna ndo hizo sheria zake za kutoa ushauri nasaha, lazima tuzifate, sio tunafanya hiyo kama nilivyosema mazoea. Kwa hiyo turudi katika vitabu vyetu tuangalie kwamba kuna sheria gani, ukifanya hivi ndivyo ndio ndipo uanze kutoa ile tiba ya ushauri nasaha.